Ndugu zangu, namalizia kwa kusema kwamba niliishia point kwamba dalili ya kuona mke wangu nimemshika sijamshika ni siku unasafiri. Naomba zingatia hili, ndio dalili ya mwanzo kabisa. Siku unasafiri mkeo anakuwa na hali gani? Ukiona siku unasafiri mke wako anafurahia safari yako, ndio anakuhimiza, kwani saa ngapi na wewe? Kwani leo mbona unachelewa? Unajua karibuni gari inapita hivyo. Si anakuhimiza himiza, ujue hapo Walikuwa wanasema jagaela hapo hamna kitu. Lakini siku unasafiri mke wako, mke wangu kesho unamwaga, mke wangu kesho nasafiri, lakini inshallah niombee dua nitarudi. Mwanamke anaanguka kifuani kwako, mchozi unamwagika. Mimi mke wangu unalia nini? Safari sio kifo, subiri nitarudi. Mimi siwezi kuishi peke yangu. Shehe huyo wa kwako baba, huyo mali yako huyo, huyo umemuokota, unaye huyo, hamna cha mchepuko na cha nini huyo, huyo wa kwako huyo. Lakini baba wewe siku nyingine unasafiri, sio mkeo, mpaka watoto wanafurahia, wanangu baba yenu kesho wanasafiri, oyo oyo, wanashangilia. We baba jambazi, angalia hiyo alama kwako ipo. Lakini pia ukifika safari, mkeo anaangusha mashairi, salamu zikufikie popote pale ulipo, mwenzio ninaumia haliishi wewe seko, bado nazikumbukia raha na mahaba yako, na yote tulopeana ya furaha na vicheko. Mwisho anamalizia mwa. Wewe uko umefika tu hoteli unaweza kucheka cheka. Maimuna bwana anazingua. Wabunifu sana. Na wewe kama mjanja mjanja au ndio umemzoesha hiyo hali, na wewe unamjibu hapo hapo, nambie nifanye nini pendo langu ulijue, na wewe uniamini ili usinisumbue, ujue na kuthamini ni tayari kufa nawe, na hapa ulimwenguni hatokei kama wewe. Wewe unamaliza mwa. Unasikia kishki kishki bwana kishki. Tuseme la ilaha illallah.